Ni lazima tuongeze vifaa vya kutendea kazi, kwa sababu lile tukio la kwanza source yake inafahamika, waya umekatika, hiyo short haikuonekana. Tuna test kurudisha feeder kwa kutumia breaker ambayo sio sahihi. Ni lazima uwe na vifaa kama fault locators au mnaita mega au vingine, na siku hizi kuna more precise equipments ambazo zinakwambia kwenye mita fulani au kilomita fulani kuna tatizo, unaenda moja kwa moja pale. Lakini mambo ya kutesti breaker, unaingiza mti, unaambia sikilizia hiyo imekaa, mnashangilia, hiyo sio utaratibu. Gharama za transformer kubwa kama ile ikiungua ni kubwa, lakini vile vile hatuna spares za transformer kwa sababu ni kubwa, ni expensive, hatuwezi kuiweka. Lakini tumeongea na DMDT kwamba tunakoenda mbele, nchi hii ni kubwa, hii nchi ni kubwa kwa size, ni lazima kwenye strategic locations kama labda Dodoma kuwe kuna spare transformer labda moja au mbili, kwamba issue ikitokea Mwanza inaenda juu kule, issue ikitokea huku Morogoro chini Dar es Salaam inakuja huku chini. Itatusaidia kwamba ile recovery ile kuwa ni ya haraka, kwa sababu sasa hivi kuna vituo vingine kutokana na mitambo yetu ni chakavu, ajali kama hizi kutokea inawezekana, lakini ikiwezekana Zuzu tumechukua hii ya pili, hakuna nyingine, itakuwa mtihani mkubwa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tuna hizo redundancies za kutusaidia inapotokea matatizo.
Mikoa ya kaskazini ilikuwa inalishwa na kituo cha Chalinze, kituo ambacho kinapokea umeme kutoka Ubungo, Dar es Salaam. Sasa kuna laini ya 132 ambayo inakuja pale kituo chetu cha kupooza umeme na kusafirisha cha Chalinze. Kwa hiyo inalisha hii mikoa mitatu. Sasa kituo kile kile unapokiongezea karibu megawatt 40 za mkoa wa Morogoro, kwa sababu Morogoro mahitaji yake ya umeme ni karibu megawati 45 kuelekea 46. Sasa unapokiongezea pia, unapotumia umeme ule ule ambao unalisha mikoa mitatu, maanake kunakuwa kidogo na upungufu wa umeme unaoenda katika mikoa mingine. Ndio maana leo Tanga au Kilimanjaro au Arusha watakwambia kwamba kuna hali ya umeme ambayo haiko stable, umeme unapungua kwa wakati mwingine kunakuwa na tunasema upungufu wa umeme ambao unafanya baadhi ya line tuzime, baadhi ya line ziwe na umeme. Transformer hii kuwashwa, na ikiwashwa maana yake sasa mikoa ya kaskazini itaendelea kupata umeme mzuri kabisa.